Update kutoka hapa Global TV Online. Aliyekuwa mkurugenzi wa manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam, Lusubilo Mwakabibi na mwenzake Edward Haule ambaye alikuwa mratibu wa mradi wa DMDP, kesi yao katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imeahirishwa hadi Septemba 30, 2021 kutokana na upelelezi kutokamilika. Mwakabibi na mwenzake Haule wanakabiliwa na mashtaka mawili ambayo kwa mara ya kwanza ilipofikishwa walisomewa mashtaka yao mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Evodia Kiaruz, ambapo wakili wa serikali mwandamizi Mwanakombo Rajabu alisema katika kosa la kwanza watuhumiwa wote wawili wanashtakiwa kwa matumizi mabaya ya ofisi kwa kuelekeza ujenzi wa stendi ya mabasi katika kiwanja kinachomilikiwa na kanisa la Anglikana bila kupewa ruhusa, kosa walilotenda kati ya Machi 2020 na 2021. Kosa la pili, washtakiwa wanadaiwa kutumia madaraka yao vibaya kwa makusudi kinyume na kifungu cha 3 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya ardhi. Upande wa utetezi ukiongozwa na Jeremia Mtobesya umeomba upande wa mashtaka kukamilisha uchunguzi mapema na endapo wakigundulika hawana hatia waachiwe huru wakaendelee na majukumu yao. Na hiyo ni update kutoka hapa Global TV Online. Kwa update zaidi endelea kukaa karibu na mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Imeandaliwa na Dennis Mtima na kusomwa nami Felista Masai.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii. Kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.